Sibu nini kaka?
Haya, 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 haya.
Kipi kilichokusibu?
Tulia sasa. Haya, haya, haya.
Maki umepandisha mashetani hao.
Ngoja nimsaidie wakati anatuliza.
Kimekusibu nini?
Wakati anatuliza.
Kipi kilichokusibu? Kipi kilichokusibu?
Mayele.
Eh?
Mayele.
Mayele amefanyaje?
Mayele. Nishike sikio, nishike sikio.
Amefanyaje?
Ah, imekuwaje?
Mayele.
Na huku.
Mayele.
Kafanyaje Mayele?
Mayele.
Imekuwaje?
Fistoni amefunga goli.
Eh? Kafungaje hilo goli?
Goli limenikwaza.
Imekuwaje? Manara bado amehujumu au? Maana wanasema kifungwa Manara kahujumu.
Maneno ya watu ya pembezoni.
Kwa maana Babla kesho anatoka.
Sijui watajua nini.
Kesho nafukuza mwingine ujue.
Hapana, atajua nini.
Kweli?
Manara unamzungumziaje sasa?
Nani?
Manara.
Manara?
Kuhusu kwa hujumu sasa inakuwaje?
Hayo maneno wanaongea majirani wa pembezoni. Sisi hatutaki kuongea maneno kama hayo.
Haya, anatuliza. Yaani nikifanya hivi ndo anatuliza.
Jamani, tuulizane maswali mengine. Haya mambo ya Manara achana nayo jamani.
Nikifanya hivi ndo anatuliza.
Maki, performance ya Simba tumeona leo ilikuwa iko chini sana.
Hapo sasa ametuliza. Unatubana, unatubana, unatubana.
Mmeshika eneo la kiungo Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Waliongea maneno mengi sana, walisema kwamba mmesajili wengi wa Kongo, mtazindua bendi. Unaambiaje?
Kwanza naomba niteme Big G.
Sawa.
Unajua unapomzungumzia Khalid Aucho, sawa, unamzungumzia ambaye kiungo duniani, kiungo mtanashati, kiungo mwenye pasi ndefu, kiungo mwenye cross ndefu, kiungo ambaye anafaa dunia mzima. Sababu kama unaikumbuka mechi ya Mali walicheza na Uganda, alipiga pasi 56. Katika pasi 56 hamna hata moja ambayo ilikosewa. Ina maana ukimzungumzia Aucho unamzungumzia kama kipindi cha Aucho wa Brazil ambaye alikuwa anacheza midfield na Manana, akipiga ile kule, akipiga goli kule. Ndio ambaye mchezaji ambaye mwenye style kama ile.
Hapo mzee.
Kiukweli mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Naomba niachie masikio. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema.
Haya, sawa.
Kiukweli ambacho nilikuwa nakihitaji Mungu amekifanikisha, na ambayo hichi nilikuwa nakiombea dua kila kitu kicha. Nikiamka asubuhi nikienda kwenye mizunguko wangu kwenye kazini kwangu, kwanza naomba Mwenyezi Mungu, Bwana nifanye kazi njema na huku Yanga siku fulani ishinde goli hata moja takribani. Kikweli Mwenyezi Mungu amenifanikisha. Kikweli mimi niwaambie wana Yanga, sasa hapa hii sio Yanga. Maana hii sio Yanga. Maana kuna Yanga na ambayo kuna timu ambayo inakuweka mafanikio yako wewe ukiwa hata na mke wako nyumbani, ambapo hata anakuambia bwana mume wangu umeenda wapi? Nimeenda kuiangalia, nimeenda kuishuhudia wananchi wamecheza. Hata mke wako anashuhudia, anaangalia, anaanza, hii kweli wananchi ndio timu ambayo nilikuwa nahitaji mimi, ndio timu ambayo yenye mafanikio mazuri, ndio timu ambayo nzuri, timu ambayo yenye pasi nzuri, timu ambayo inayotarajia mafanikio, ambayo hata mashindano yoyote ambayo mbele yetu sisi ambayo ni mzuri. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwashukuru kwamba GSM, niwashukuru jopo lote la Dar es Salaam Africans, niwashukuru vile vile viongozi ambaye wa GSM, nimshukuru Mshindo Msolwa, nimshukuru vile vile nimshukuru Engineer Hersi kwa usaidizi ambao nilikuwa nataka. Kwa kweli Yanga kwa kweli ananikumbusha ile Yanga ambaye kampa tena kesi kampa ngoma.
Bwana, pengine kiwango cha Feitoto unakizungumziaje?
Sasa ukizungumza kiwango cha Feitoto sasa yani wewe hivi mwandishi habari wewe kweli una akili vizuri?
Sawa bwana.
Yaani unamzungumzia Feitoto? Yaani ule kama ingekuwa kama fedha ambaye hazitarajii kwamba benki yetu sisi ichukue fedha, Feitoto alikuwa wa kwanza kuchukua fedha. Ndio ambaye alikuwa anajumu Tanzania hii kuchukua fedha zote kwenda nchi zingine. Ukizungumza Feitoto unazungumza Sasa wewe Feitoto unamzungumza hivi?
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
Yaani ukimzungumza Feitoto ambaye unamzungumzia mchezaji ambaye anaweza kavunja benki yote.
Ndio ufunguo. Anafungua
Benki yote akavunja, akaenda timu aina yoyote ambayo anapohitajika yeye na akacheza mpira mzuri, ndio mchezaji ambaye anahitajika yeye sehemu aina yote. Sababu siwezi kumzungumzia Feitoto. Ukisema Feitoto maana unamzungumzia Feitoto anaweza kuvunja benki zote. Benki inamaanisha nini? Kwamba Feitoto anaweza kavunja benki, kwamba fedha ambayo anahitaji yeye au Dar es Salaam Africans, ambayo ile fedha lazima uvunje benki yote umsajili Feitoto, ndio ambayo ile fedha ambayo inahitajika kwa Dar es Salaam Africans au kwa Feitoto.
Sawa, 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 sawa. Lakini na mimi niongezee kitu kimoja. Ninapokuwa nakuja katika uwanja huu lazima niwaambie watu tunashindaga golili. Manula namjua. Manula nimecheza naye mimi.
Ndio.
Wazazi wake bado hawajalizika Manula kuchezea Simba, watu hawajui.
Bwana, Nabi ataendelea kuwepo ama vipi?
Unasema?
Nabi maana kuna tetesi za kwamba alipewa mechi mbili kocha Nabi.
Tetesi
Sasa vipi, ataendelea kuwepo Nabi ama wapo vijana?
Mimi nasemaje, tetesi labda zenu nyinyi waandishi wa habari. Sisi kwetu hakuna kama Nabi anaondoka. Nabi atabaki kwa Dar es Salaam Africans na wasaidizi wake watabaki kwa Yanga na wengine watapita, lakini Nabi lazima awepo Dar es Salaam Africans. Ukimzungumzia mtu.